Amejiunga nami mwanahabari mwenza, mtangazaji shupavu, mkongwe pia huyu mahiri wa Radio Maisha, wenyewe wanasema ni kituo dada kile cha runinga hii ya KTN. Karibu sana Aleki.
Asante kaka, mambo vipi?
Safi sana.
Nakuona wachapa kazi kweli.
Twajaribu, twajikaza
Nafurahi kuona vile unavyoichapa hii kazi na Kiswahili chako chateleza tu, yaani chateleza.
kama weye tu. Hakiponyoki.
Nilikuwa nakuangalia kama wasoma mahali, sioni kama wasoma mahali popote bwana.
Naam, mnajifunza kwa watu bora na wazuri zaidi kama nyie kila kuchao.
Nashukuru ndugu yangu, nashukuru ndugu yangu.
Tumeona wanafanya vizuri hawa watu, sijui unaonaje? Mmoja ametoa hoja nzuri sana kwamba hatuja kwenda barabarani kulalamika, tumeamua kufanya hivi.
Ndio kweli,
Je, unaona njia nzuri ama ile ya barabarani pia ingefaa angalau leo watu wajue pia sisi tuna nguvu kama wanahabari?
ni kweli, hata barabarani pia inakubalika kikatiba, kisheria, si ati ni njia mbaya kufanyika ile, lakini ni vizuri kwa sababu sasa hivi hata hivi taifa letu la Kenya linahitaji miti mingi. Umeona kuna kampeni nyingi zinaendelezwa tu za kupanda miti. Kwa hiyo wanahabari pia wakijituma kule kwenda kuweka mchango wao katika kulifanya taifa kuwa bora, basi pia hii taaluma yetu ya wanahabari inaheshimika zaidi.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri ni jambo zuri lile wanalofanya kule mashinani kupanda miti kama wanahabari, ni mfano mzuri kutoka mbele.
Na kauli mbiu ya mwaka huu Alex, ya dunia nzima katika kuadhimisha hii siku ya uhuru wa wanahabari ni kudhibiti tawala na mamlaka, kutunza sheria na vile vile haki za mwanahabari.
Ndio. Ndio.
Sijui unaona Kenya iko wapi kwa mujibu wa kauli mbiu hiyo?
Nafikiri Kenya kidogo nimeona hata katika ile ripoti ambayo imetolewa na wale maripota wasiokuwa na mipaka kwamba Kenya tumeshuka hatua moja, na ile hatua moja tumeshuka, tulikuwa nambari 95, sasa hivi tuko nambari 96.
Naam. Kweli?
Ile kidogo inaogofya na inaleta ile kidogo unahisi kama mbaye kwa nini tunateremka chini. Na nafikiri wenyewe wamejieleza wazi kwamba kushuka kwetu chini daraja moja ni kutokana na uchaguzi wa mwaka jana.
Kweli?
Unaona ule uchaguzi wa mwaka jana kidogo ulitupatia picha mbaya. Wanahabari, mimi ukiniambia, hata nilipokuwa nakuwa mtu mzima nilikuwa naona wanahabari ni taaluma moja yenye heshima kweli kweli. Mwanahabari akitokea mahali ukimuona kama ni mtu kwenye runinga, anapewa heshima nyingi, anapishwa, anasalimiwa kwa heshima.
Kama mwanasiasa vile.
Kama mwanasiasa vile ni mtu mzito, yani ni mtu mzito. Lakini inapaswa ichukuliwe hivyo kuanzia kwa uongozi hadi mashinani.
Kweli.
Lakini uongozi ukiwa sasa kidogo hauchukuliwi wanahabari kwa heshima ambayo inahitajika, basi kidogo ile taaluma yetu inashukishwa hadhi yake.
Kweli.
Lakini kwa mfano mwaka jana nitakwambia tu, nitakupatia mifano miwili mitatu. Na si kwamba mimi ni mwanasiasa, mimi si mwanasiasa. Lakini ukipata kiongozi akiongelea kwa mfano gazeti kwa madharau, gazeti ni kitu ambacho kinaheshimika, kinaandikwa na wanahabari na wanachukua muda wao mrefu kuandika zile taarifa na wanajituma kila mahali. Ni hela nyingi zinatumika tangu gazeti lifike mezani.
Wanahangaika. Kweli?
Kwa hiyo kiongozi akiongelea vibaya kuhusu gazeti, basi kidogo inashusha ile hadhi tena ya ile kazi ambayo wale wanahabari walitekeleza. Ama kwa mfano kiongozi akiitwa kwa mfano katika kikao kikubwa, kile kama katika kampeni zile za mwaka jana, ulikuta kwamba wanahabari waliandaa ile presidential debate, mdahalo ule ulikuwa unapaswa kwamba viongozi wote wanajitokeza pale, wale wanahabari wanauliza maswali, ule mwaliko wanaujibu ule mwaliko, kwa sababu ni watu wenye heshima wale, wamechukua muda mrefu sana kuandaa lile kongamano ama kile kikao.
Naam. Mfano mzuri sana huo. Kwa mujibu wa ule mwaliko. Kweli.
Kwa hiyo lakini ukikuta kiongozi mmoja haji, huyu haji, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, kidogo tena inashusha ile hadhi.
Kwa hivyo ni mifano tu ya kwamba uhuru na bidii za vyombo vya habari zimehujumiwa kwa kiwango fulani.
Zimehujumiwa. Ndio. Na pia zimeongelewa kwa madharau kwamba wachana nao hawa.
Aha. Aha. Ah, si wapo wapo tu. Aha.
Wapo tu.
Hebu tuangalie, umetaja pia wakati wa chaguzi na vile vile hizi kampeni.
Ndio.
Je, wanahabari wa Kenya walitekeleza vipi majukumu yao katika kuangazia matukio yote kwa ujumla ya uchaguzi mkuu uliopita?
Ndio. Mimi naona walijituma tena kwa katika misingi migumu ya kazi. Kwa mfano kulikuwa na hali ngumu tu ya kazi kwa sababu kulikuwa na maandamano mengi, kulikuwa na maandamano, kiongozi wa upinzani akiingia, wanahabari nao wanajaribu kupata picha, kuna wale wanajaribu kwenda live. Na kuna wakati mmoja nakumbuka serikali ikasema kwamba haitaki vyombo vya habari viende live.
Moja kwa moja.
Viende moja kwa moja, sio? Kwa hiyo walijikakamua katika hali ngumu sana ya kazi. Alafu mazingira yalikuwa magumu.
Mazingira yalikuwa magumu.
Alafu pia wakati ule ule nafikiri kulikuwa na ile changamoto ya kuhusiana na masuala ya vyombo vya habari kupata biashara ya kutosha. Kwa sababu wawekezaji wenyewe walikuwa wamehofia masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo kulikuwa na wawekezaji wachache na wanahabari walikuwa ni wachache. Nakumbuka hata wakati mmoja kulikuwa na mjadala kwamba vyombo vya habari viungane pamoja ili kwa mfano chombo fulani ama wanahabari wa kituo fulani wakiwa mahali fulani wapeperushe kwa vituo vyote, vituo vingine.
Naam. Vingine.
Kwa hivyo kulikuwa na changamoto nyingi sana katika uchaguzi mwaka jana, lakini Hata hivyo wanahabari naweza kusema kwamba walijaribu, walijikakamua.
Naam. Walijaribu. Naam. Kuna baadhi ya matukio ambayo tutakuwa tunamwangazia mtazamaji ya mwaka jana na mwaka huu, kwa mujibu wa labda vyombo vya habari kuhujumiwa na kuteswa kwa kiwango fulani labda na mamlaka yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pengine tuangalie shughuli na majukumu ya wanablogi. Kule Tanzania kumetoka sheria wiki jana kwamba watakuwa wanalipishwa wale wanablogi kiwango fulani cha pesa.
Ndio. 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 Ndio.
Sijui tulete hiyo sheria Kenya, ili manake wengi wanasema kwamba kwa kiwango fulani hivi vyombo vya habari vikuu vinatatizwa na wanablogi.
Ndio.
Wasemaje?
Nakubaliana tena kwa mpigo sana, kwa sababu wanablogi nao taarifa zao pia zinafikia wananchi wa Kenya haraka sana kabla zetu hazijakwenda.
Kabla zetu.
Na unajua zetu ndio zile ambazo watu wengi wananchi wanaweza kuziamini, kwa sababu sisi twalipa ushuru, na kando na kulipa ushuru sisi tunakuta kwamba kuna wanahabari ambao wamepitia masomo, wamekwenda masomo, wamehitimu katika habari.
Naam.
Lakini mwanablogi ni mtu tajiriba wanazo za miaka mingi, miaka na mikaka, na ni vituo ambavyo vinaaminika.
Tajiriba wanazo. Naam.
Gazeti unaweza kuliamini kwa sababu limekuwepo. Kituo cha KTN unakiamini kwa sababu kimekuwepo. Na unaona Lofty Matambo ni mwanahabari ambaye amesomea hii taaluma na anajituma katika hii taaluma. Lakini wale wanablogi kwanza kabisa huwezi kumwamini kwa sababu humjui, hujui amesomea nini. Wengine wanaandika hisia zao tu, wengine utakuta kwamba wana mielekeo yao ya kisiasa.
Naam.
Kwa hiyo katika kuandika kwao wanaandika katika mtindo wa kwamba wanaegemea upande fulani.
Naam.
Mimi ningependa kwamba kando na kwamba watalipishwa wale, iwe ni ushuru ama ni nini, pia kuwe na kama shirika fulani ama shirikisho fulani ambalo wanachujwa kidogo, linawadhibiti kama vile vyombo vya habari vinadhibitiwa na Media Council of Kenya.
Linawadhibiti. Pengine ni sheria ndo hatuja kuwa nayo ya kuwadhibiti hawa wanablogi ama namna gani?
Ndio. Ndio. Sheria hakuja kuwa na sheria ya kutosha kuwadhibiti wanablogi, na hiyo inatatiza sana pale mtandaoni.
Sheria kabambe.
Ikiwepo ile sheria ya kudhibiti wanablogi, na nafikiri ni wakati wabunge waanze kuongelea hili swala, watengeneze sheria ya kuwadhibiti.
Watengeneze sheria. Hebu shikilia hapo.